Ni vigumu mtu wa bid'a kutubu. Ukikuta mtu wa bid'a na mkabila ni vigumu kutubu. Toba ipo lakini ni vigumu. Mnanielewa vizuri? Sio kwamba hawawezi wakatubu, wanaweza wakatubu na wakajirejea, lakini kuna usumbufu, kuna ugumu kweli mtu wa bid'a kwenda kwenye haki. Na mtu wa ukabila, ukipata cheo wa ukabila, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hawezi, ni mara chache sana kuachia hicho kitu. Anaweza akajificha, likijitokeza jambo anarudi tena. Ndio maana kuna vitu sipendi kusikia maisha yangu: ukabila, Urundi Urundi, ukongomani ukongomani, ubwari ubwari. Tutapita tupeleka wapi? Kuna usumbufu watu, sisi ndo Warundi, wengine sisi ndo fulani, vitu gani sasa? Bali ya kusema sisi ndo Waislamu, na mzee anasema ni ukafiri. Kwa hiyo hivi vitu viwili ni uzito mkubwa sana. Wallahu taala alam. Ni kusomesha dawa, ni kusomesha Waislamu dawa ya haya mambo, kutoa madarasa. Tena tusitoi darasa mtu mmoja, mashekhe wote wenye wako majumbani tuje msikitini. Wallahi ndugu zangu mashekhe, popote mlipo, hali sio nzuri, hali ya kijamii sio nzuri kabisa. Wallahi turudi msikitini. Kama hapa pangelikuwa darsa, kwa barabara 19 huko huko kuna darsa, barabara 24 kuna darsa, barabara ya 7 kuna darsa, barabara ya pili kuna darsa. Hao ambao mmehudhuria hapa na wale ambao wamehudhuria kule, message ingefika. Lakini hivi kuna wakati wanakaa wanasema, mbona ni yeye yeye tu, mbona anabikazania? Mmesikia vizuri? Inataka kuja juzi, mimi najua kuna mtu ametuma ka clip anasema mvua za husda zimekuwa nyingi. Ukitazama ni watu fulani ndio wanalengwa. Sasa bana, wewe uko unafanya makosa, mtu fulani ndio anasema huyu huyu tu mmoja, huyu anataka kubadili ile message aoneshe kuwa ni husda kwa watu. Matokeo kipi kinakuja? Ni mashehe kuja miskitini tutoe madarasa peke yake. Wallahi sio masala ya bid'a tu, umma umeharibika. Wamenambia watu, wallahu alam, watu wanabaki wanakunywa pombe na wanawake. Mimi nimesikia wanakunywa pombe. Akanambia mtu mmoja, mtanisamee leo nimechukua muda. Akanambia mtu mmoja eti hata hivi sasa etape uliofika kubwa, hata akinywa pombe huwezi ukasikia tena harufu. Akamwambia kaifa dhak, vipi? Akanambia anakunywa litre 2 za maji baada ya kunywa pombe, akienda kule inafutika kule adabuni, alafu anakula na mkaa. Nikatizama mimi sijui, wallahu aalam, sami'tu, nimesikia, wal ithmu ala rawi, nimesikia. Wakanambia kuna kitendo kibaya cha watu kufanya huyu uchafu wa kaumu Lut kimezagaa sana. Hii yote ni jamii nataka kuelimishwa. Kuna Bank Lambert mnaisikiaga, riba imezagaa kwa Waislamu. Sasa mtu unajikuta unayeshambulia ni mmoja, wao wanapata hoja, kwani yeye mwenyewe hivi wako na hoja, wana maneno yao wanayatumia husda, au kuna kitu kiko nyuma. Kila mtu ana yake. Mnasikia wakisha kwambia kila mtu ana yake mwenyewe, naye huyu ana nini? Ana yake. Tuko sawa? Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa ningeomba ndugu zangu mashekhe, popote mlipo, basi kama haiwezekani tumeni basi hata mavideo yatachangia katika jamii. Watu tulinganie watu. Wallahi nchi yetu iko inakwenda, wallahi jamii inapotea, jamii inapotea ndugu zangu. Kuirudisha itakuwa kuna uzito mkubwa. Leo ni watu fulani ndo wanasema, wallahi kuna siku tutataka kurudisha nyuma, hatuna uwezo tena wa kurudisha nyuma. Mimi si hakuna watu wa maulidi waga wananipa hofu sana. Watu ambao wananipa hofu ni hawa wetu, hawa wetu ndio wananipa. Wallahi najua mtu sunna alikuwa analipa watu kutoka kwenye mshahara wa kishia. Wallahi nitaenda kwa Mungu na namjua alikuwa analipa, na yeye atanisikia na atajua hivi. Alikuwa anawalipa watu pesa, mshahara unatoka kwa mashia. Sijui hivi kama vikingali, lakini nakumbuka najua vizuri kutoka Lebanon. Hii ndio tunachelea.
Haya, kuna fatwa nyingine, kuoa mwanamke mwenye mimba, shida tena, fanyeni. Kuna nyingine zaidi ya hiyo, mtu inajuzu kutoa mimba haijaeneza miezi 4. Hivi vyote huku ndo kuna uchafu. Wasomi wa dini atalu daurahum, wamekaa kimya kwa madai ya kuwa ni hikma, kwa madai ya kuwa ni hikma kukaa kimya. Unaona unatizama bwana, wewe ndo kijana zungumza. Kuna mtu nimwambie vipi? Kwambie unaona mimi sitaki mambo ya kurogwa, sitaki. Natizama tutafika wapi? Wallahi nchi ina wasomi wa kutosha. Wakisimama haya mambo yatasimama. Nchi hii ina wasomi zaidi ya 100 na walisansie na wadokteri na watu wako na master, wako ni wengi tu sana. Siku watasimama kote nchi nzima, hakuna chochote kitazungumzwa. Lakini shida ni ili kuacha watu fulani ndio waseme, mpaka watu wanasema sasa kuna nini, mbona ni huyu huyu? Mimi nafuata nini comment za watu kwenye mitandao. Kuna vitu ambavyo wale wana comment unaona kuwa wanapitia njia ya wasomi kutokuja misikitini. Kwani tusije misikitini? Kwani tuliendaga kusomea nini? Nawauliza kila siku nasema, na hili nitaliendelea nalisema, kila aliyosoma Warabuni ana amana imefungamana na shingo lake, ataulizwa. Kukaa kimya, kufanya nini? Wallahi na hapa kila mtu ataulizwa. Shahada ya mtu aliyesoma Warabuni isomeni, inasema tashhadul jamia, jamia inashahidilia kuwa amemaliza masomo. Nenda kama amemaliza masomo. Uislamu. Na kuhakikishieni, mimi nimesoma Warabuni udogo wangu mpaka nimekuwa hivi, nimesoma Warabuni. Fikiria nilikula ngapi katika mishahara yao. Tuseme ukweli, nilikula ngapi? Nyingi. Wananipa mshahara, nalala bure, na nikiweza, ukipata pointi fulani wanakupa pesa za vitabu, wanaitaga badal kutub. Yaani mtu unasoma kwa njia zote ili usome tu ili ufike mniza. Liyundhiru qaumahum idha rajau ilayhim, waonye watu wao wakati watakaporudi, waonye. Lakini leo hakuna. Utafikiri mtu fulani kabisa, tena watu acheni bana, kwendeni kwa misigara, fanyeni hivi nini hii. Kuna unashidukum wallahi, na kuombeni kwa ajili ya Allah, wasomi popote mlipo, wakubwa zangu, wadogo ni wadogo, wakubwa zangu, popote mlipo, rudieni kwenye misikiti. Khutba za Ijumaa hazitoshi, hazitoshi kabisa. Leo mtu anakaa hivi, mnajua talaka ziko ngapi? Ni nyingi. Mwanamke akipata tu pesa anamwacha mume, akipata hivi anamwacha. Shida tena sio hiyo ya talaka, vurugu, watu kudhulumiana, watu tena hakuna wazi ya udini, dini tena haiwa nini. Masala ya mirathi, mirathi, ukizungumza mirathi, ukigusia hapa au hawa, si mnaona tuko wote hapa, lakini kuna watu nikiwagusia mirathi akwambia nini? Mmesikia vizuri? Niliwaambia nilienda kugawa mirathi, ni sheria ya Mungu. Nilienda kugawa mirathi, wallahi. Nilipofika kule walitoa shoka. Mtu anambia unamjua baba yangu? Ndio. Unaona aje huyu uso? Haoni kama tulikuwa tunafanana? Ndio. Kama mimi sijui ambacho alikuwa ananiambia. Tulivyokwenda nataka kuanza hivi, akaniambia sikiliza. Akaingia ndani kutoa shoka, alhamdulillah. Fahimtu mwalala. Haya yote ni matatizo gani? Mafunzo hayatoshi. Mafunzo hayatoshi. Bwiza wako wanaomba mashekhe. Yaani mji mzima wanaomba mashekhe, hakuna. Wanaomba mashekhe Bwiza. Wanaomba hakuna. Unakuta ni watu wachache, shirdhimatun qalilun. Watu warudi kwenye mimbar. Basi kama itoshi, tumeni ka video jamaa, mwe mnasomesha kwenye mitandao. Hivi kuna watu wanasomesha. Sheikh Abdul Hamidi siko nje ya nchi sana tu, anajitahidi mashaallah. Kila siku anatoa madarasa, kila siku anafanya hivi, kila siku ana nini. Na sisi basi hata wenye hawawezi kufika msikitini, basi jaribuni, japo hata hiyo bado, kwa sababu maamuma anataathar na shekhe wake anapomuona. Umekuja nimekuona, ndio hii ya mbali kweli haitoshi, lakini hata pamoja na hivyo wafanye.
Masala imekuwa ya mtu fulani, kitu kikitokea tu inasikia mtu fulani, sasa zinakuwa atake. Kwa nini awe yeye mwenyewe? Kwa nini? Kwa hiyo tu Mwenyezi Mungu awajalie mashehe zetu warudi misikitini, watupe madarasa, ndo tiba tu, hakuna zaidi ya hiyo. Wallahu taala alam. Naam.